Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Tunaenda kumalizia somo letu la hatua saba za imani ambalo tumekuwa tukijifunza mahali hapa kwa siku zote hizi, na leo ni siku ya kumalizia ile hatua ya saba ya imani, nayo sio nyingine, ni imani ya kuzaa matunda. Imani inayozaa matunda. Tumejifunza hatua ya kwanza mpaka ya sita siku ya juzi, na hatua ya kuzama ilikuwa hatua ya tano, imani halisi hatua ya sita, na leo hatua ya saba ni imani inayozaa, nayo ndio hatua ya mwisho ya imani, ambao siku wengi wanapofikia hatua hiyo tunasema si watu wa kawaida. Yaani kwa tafsiri nyingine wanakuwa wana neema iliyozidi, wanakuwa na neema ya kuwa na imani timilifu. Kama umewahi kusikia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ujapokuwa na imani timilifu. Kwa hiyo ndio imani timilifu ambayo ni imani, hatua ya mwisho ya imani ambayo ni hatua ya imani inayozaa. Katika hatua hii tunajifunza jinsi ambavyo mwamini anafikia hatua imani yake inakuwa inaambatana na matendo. Anayoyatamka yanakuwa, anayemlaani analaanika, anayembariki anabarikiwa. Ni hatua ya juu sana na ya mwisho katika zile hatua saba za imani. Ni nzuri sana ukifikia hatua hii, wewe unakuwa si mtumishi wa Mungu, bali unakuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Hutumwi na Mungu, bali unatenda na Mungu. Kuna tofauti ya kutumwa na Mungu na kutenda pamoja na Mungu. Sasa katika hatua hii ya imani, mtu anakuwa hatumwi, bali anatenda na Mungu. Kinywa chake kinakuwa cha uungu, anachotamka Mungu anakithibitisha, na ndio maana tunasema ni imani inayozaa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 utaona jinsi pale ambapo Yesu anawaita wana wa Zebedayo, anawaambia nifuateni na mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nao mara moja wanaacha nyavu zao wanamfuata. Unaona kuanzia mstari wa 18 hadi wa 20. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na nduguye na Yohana nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Sasa hapa unaona jinsi anavyowaambia 19, akawaambia nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Hapakuwa na maswali, hapakuwa na spika, hapakuwa na mahubiri, hapakuwa na sifa. Yeye alipoenda kuwaambia tu nifuateni, kwa sababu alikuwa ana imani hii, hatua ya mwisho, imani inayozaa ambayo inaambatana na ishara mbalimbali. Walimfuata. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 13, Waefeso 4:13, utaona tena maneno hayo hayo yanajirudia mahali pale. Anasema hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Yaani imani yetu ifikie kwenye kina, kimo na kina, cheo cha utimilifu wa Kristo. Yaani maana yake tumlingane na kumfikia Yesu. Hizo ni kazi za huduma tano. Kazi zake zile huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lengo lao ni kufanya watu wamjue sana Mungu, wawe na imani timilifu, imani ambayo watafikia kwenye kimo cha na cheo cha utimilifu wa Kristo, yaani wawe sawa na Yesu. Unawezaje kuipata hatua hii ya imani? Ni pale ambapo utaendelea kumsogelea Mungu zaidi na zaidi, utakapoendelea kuwa unamwamini Mungu na kuendelea Kuamini yote yanayosema Mungu na kuyatendea kazi, tunaweza tukaona jinsi ambavyo unaweza ukajipatia imani hii. Baada ya kutoka kwenye ile imani halisi, hatua ya mwisho ni imani inayozaa, ambayo yenyewe matendo yake makuu ni kwamba unayoyatamka Mungu anayatimiliza. Unaona jinsi Yesu anasema pokea Roho, mtapokea Roho Mtakatifu, na yoyote mtakayemfungia dhambi amefungiwa, yoyote mtakayemwondolea dhambi ameondolewa. Lakini wote walio na Roho Mtakatifu hawana neema hiyo. Sio kila mwenye Roho Mtakatifu anapofungia mtu dhambi anafungiwa. Sio kila mwenye Roho Mtakatifu anaweza akaamuru jambo likawa, bali katika utimilifu wa imani tunafikia hatua ya imani ambayo ni hatua ya mwisho hii, imani inayozaa. Hapo ndipo ambapo unaweza ukatamka mbingu zifungwe na mbingu zikafungwa, mbingu zifunguke na mbingu zikafunguliwa. Ndio hiki kiwango ambacho alisema hata mjapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama hamna upendo si kitu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 2 na kuendelea pale. Sasa basi, imani hii ambayo tunaiona ni hatua ya mwisho ya imani. Ni imani ya ajabu sana ambayo maonyo yake hupaswi kutamka laana, kwa sababu yale unayoyatamka unatamka pamoja na Mungu. Na huyu mtu atamkitamki mambo kama kasuku, bali huwa anapotamka ni mambo ambayo Mungu anataka ayatamke. Kwa hiyo kinywa chake kinakuwa kinaumba. Sio wote wanaopewa vinywa vya kuumba. Wapo watu tunatamka kila siku na hayawi, lakini kuna watu wakitamka yanakuwa. Si kwa sababu Mungu amewapenda sana, ni kiwango cha imani. Kiwango hicho hupaswi kulaani, kwa sababu ukilaani inakuwa. Tunaona Paulo, ukisoma vizuri kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 11, anamlaani Elima mchawi. Matendo ya Mitume 13:11 anamwambia, wewe mwana wa Ibilisi umejaa hila, hutaona jua kwa muda. Basi hapo hapo Elima mchawi akawa kipofu. Kwa nini? Amemlaani na ikawa. Kwa hiyo anasema Paulo akijawa Roho Mtakatifu. Neno akijawa Roho Mtakatifu maana yake ni utimilifu wa imani. Alikuwa ana imani timilifu. Imani hii ni imani inayozaa, ndio tunaita jina lake, imani inayozaa. Ni imani ambayo Mungu anatembea na mtu, anayoyatamka Mungu anayatekeleza papo hapo. Unasoma unakuta Yesu analaani mti, anawaambia haya yataonekana matunda tena kwako. Baada ya kuulaani mti ulikauka. Kesho yake wanapita njia ile, Petro anamwambia Yesu, ule mti ulioulaani jana umekauka. Yesu anamwambia, tangu nilipoulaani ile jana ulikauka, lakini leo ninyi ndio mnaona, lakini mimi tangu jana nilipoulaani ulikauka. Kwa hiyo ni imani timilifu, na ndiyo maana hupaswi kuwa mtu wa kulaani unapokuwa hatua hii ya imani. Ni imani ya juu sana, ni imani ya mwisho, inaitwa imani timilifu, imani inayozaa. Hii imani maonyo yake ni hayo kwamba hupaswi kulaani, kwa sababu unapolaani inakuwa. Ustahili kulaani mtu yeyote, hata kama amekutendea mabaya kiasi gani, inabidi ubariki tu, kwa sababu utakapolaani inakuwa. Unaona Paulo alilaani, unaona Yesu alilaani mti ikawa, na ni sio tu kwamba ilikuwa muujiza, bali ilikuwa ni imani inayozaa. Unatamani kufika kwenye imani hii, hatua hii ni hatua ya juu sana ambayo kadiri unavyozidi kuchuchumilia na kujaribiwa hatua hadi hatua na kushinda majaribu, tunaona unaweza ukajipatia hatua hii ya imani. Na hatua hii ni hatua ya mwisho kabisa, ambao wenye nayo wanatembea katika viwango ambavyo midomo yao inaumba, ndimi zao zinaumba, nayo yatamka yanakuwa, na hawaendi mahali bila mwongozo wa Mungu. Hawatamki jambo bila mwongozo wa Mungu. Au kwa lugha rahisi ni ile kwamba Paulo anasema yeye kuishi kwake ni faida, bali kufa ni Kristo. Hii ni hatua ambayo mtu anakuwa nafsi yake haishi katika mapenzi yake tena. Yeye nafsi yake inakufa.
Anaanza kuishi sawa na mapenzi ya Mungu, sio sawa na mapenzi yake. Matakwa yake yanakufa, anaishi sawa sawa na matakwa ya Mungu peke yake. Ile hali ya kusema na mimi nijenge, na mimi nioe, na mimi sijui nifanyeje, na mimi inakufa. Anabaki anaongozwa na Mungu katika kila jambo. Ni hatua ya mwisho imani, na ni imani thabiti. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye unasema nakuwa kiimani na natamani kufikia hapo. Mungu akupe neema ya kufika. Baba, katika jina la Yesu, namuweka huyu msikilizaji mikononi mwako, mpe hii neema afikie viwango vya utimilifu wa Kristo. Imani zetu zikue hata kufikia kimo na kina cha utimilifu wako, na inawezekana kwa sababu Mungu ni wewe unayetutia nguvu hata kuzikuza imani zetu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka ya Bwana, pokea ushindi. Na kama ni mgonjwa, gusa unapoumwa, homa itakuacha kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, roho za magonjwa, mwachie mtu huyu anayenisikiliza tangu sasa kwa jina la Yesu. Amen.